Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika kesha la Aprili 19, somo lisemalo Mkuu mbele za Mungu. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana, huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Aliye dhalimu katika lililo dogo, huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Luka 16 mstari wa 10. Maisha hayajengwi na mambo makubwa pekee. Ni mambo madogo ambayo hufanya jumla ya furaha au maumivu maishani. Ni mambo madogo maishani ambayo huonyesha tabia halisi ya mtu. Laiti kama vijana na wale walio watu wazima wangeona kama nilivyoona kioo cha maisha ya mtu yakiwasilishwa mbele yao, wangeyachukulia kwa uzito zaidi hata majukumu madogo ya maisha. Kila kosa, kila kasoro, hata yachukuliwe kutokuwa na umuhimu, huacha kovu katika maisha haya na doa katika nakala za mbinguni. Maisha yamejawa na majukumu ambayo hayakubaliki. Lakini majukumu haya yote yasiyopendeza yatafanywa kukubalika kwa utendaji wa furaha kwa sababu ni sahihi. Kupenda majukumu ambayo lazima mtu ayafanye na kujitahidi kuyatimiza kwa moyo wote, utafanya majukumu yasiyopendwa zaidi kupendwa. Kuna wengi ambao hawayathamini matukio madogo maishani, matendo ambayo yanapaswa kufanyika siku kwa siku. Lakini haya hayapaswi kukadiriwa kuwa madogo, maana kila tendo hudhihirisha ama kubariki au kudhuru mtu fulani. Kila tendo hufunua kisa chake, linabeba historia yake hadi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Linajulikana kama lipo upande sahihi au upande usio sahihi. Ni katika kutenda tu kwa kupatana na kanuni za neno la Mungu katika shughuli ndogo za maisha ndipo tunajiweka kwenye upande ulio sahihi. Tunajaribiwa na kutainiwa na matukio haya madogo, na tabia zetu zitapimwa kulingana na matendo yetu yatakavyokuwa. Ni kwa kuwa na uangalifu makini kwa kile ambacho ulimwengu unaita vitu vidogo ambako huleta furaha kuu na mafanikio maishani. Matendo madogo ya upendo, maneno machache ya utu wema, matendo madogo ya kujikana nafsi, utumiaji bora wa fursa, ukuzaji wa bidii wa talanta ndogo, fanya watu kuwa wakuu machoni pa Mungu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Mkuu mbele za Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia.
Asante kwa kutukumbusha kuwa waaminifu katika mambo madogo ambayo unatupatia kila siku maishani. Kwani tukiwa waaminifu katika madogo, tutakuwa waaminifu katika makubwa. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi